Kampuni ya Yara Tanzania inayotengeneza na kusambaza mbolea nchini imezindua mbolea mpya inayojulikana kama MiCROP yenye uwezo mkubwa wa kukuza mazao yakiwemo mahindi na mpunga. Aina hiyo mpya ya mbolea kutoka kampuni ya Yara imezinduliwa hivi karibuni wilaya ya Kahama kwa lengo la kuwasaidia wakulima wadogo wa mahindi na mpunga pamoja na mazao mengine kukuza mazao yao. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Bwana Shamba Mkuu wa kampuni ya Yara Tanzania Bwana Maulid Mkima amesema MiCROP ni mbolea iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya changamoto ya wakulima, hasa wakulima masikini.
MiCROP ni mbolea ya kupandia ambayo ni NPK, ina sulfur na zinki. Mbolea hii imetengenezwa maalum ili kujibu changamoto ya wakulima kushindwa kutumia mbolea kutokana na ughali wake. Sasa Yara tumekuja na suluhisho kuhakikisha kwamba wakulima wote, hasa wakulima maskini, tena wakulima wa mahindi na mpunga.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika KAKU Emmanuel Charahani aliwashukuru kampuni ya Yara kwa kuleta huduma ya mbolea hiyo Kahama na kutoa wito kwa wakulima wote kuchangamkia fursa hiyo.
Na imani yaliyosemwa yote na wataalamu, hasa bwana shamba wa Yara, ndugu yangu ameongea vitu vya msingi sana kuhusu matumizi ya mbolea. Haya yote naomba tuyazingatie kwa kila mmoja, na wote tuliokuja hapa tumewakilisha wenzetu ambao wako nyuma. Sasa kwa nafasi hii, unapotoka hapa wafikishieni ujumbe.
Yahya Ramadhani ni mkurugenzi wa kampuni ya Ng'wanaibengwe Agrovet Court Limited ambaye pia alikuwa mgeni rasmi, amesema mbolea hiyo itawasaidia wao kama wakulima kwa sababu ina virutubisho vingi.
Mimi nimefurahi ujio wa mbolea ya MiCROP kwa sababu ina virutubisho vingi zaidi ambavyo wakulima watafaidika navyo, watapata mazao mengi.
Nao wadau wengine waliohudhuria uzinduzi huo walipokea kwa furaha ujio wa mbolea hiyo kutoka kampuni ya Yara na kusema kuwa itakuwa mkombozi kwao.
Tumeona kwamba ni mbolea ambayo pia inasaidia wakulima wa hali ya chini mpaka hali ya juu kulingana na inavyofanya kazi katika mimea, na sisi kama wakulima tulivyonufaika na mbolea hii, ni mbolea muhimu sana. Lakini pia tuishukuru kampuni ya Yara kwa ajili ya semina kama hii.
Napongeza sana kilimo cha kutumia mbolea, na naomba ombi kwa wakulima wote wanaotumia mbolea tuongezewe elimu zaidi ya kutumia mbolea, hususani zao la pamba kutumia mbolea.